Bwana sifiwe, mtumishi wa Mungu. Karibu tena kwenye masomo yetu ya chuo cha Biblia, ambaye ninakufundisha leo ni ndugu yako Askofu Dr. Fredrick Simon hapa Dar es Salaam, Tanzania. Napenda kushiriki na wewe mwendelezo wa somo letu la kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ambapo kipindi cha mwisho tuliishia sura ya 10, na katika sura ya 10 tuliangalia kitabu kidogo kilichofunguliwa, lakini pia tuliangalia kuhusu siri saba za Mungu, tukijenga msingi wetu katika ile sura ya 10 mstari wa 7. Tuliangalia siri saba ambazo zimetajwa katika Biblia, hasa katika Agano Jipya. Na sasa natamani tupige hatua mbele. Leo twende sura ya 11. Sura ya 11 tukianzia ule mstari wa kwanza, na nitakusomea hadi ule mstari wa 3. Biblia inasema, nikapewa mwanzi na fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo. Mstari wa 2, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa watapewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Amen. Pendwa, hapa tunaona panatajwa mashahidi wawili, mashahidi wawili ambao wanatoa unabii, na hawa ndio nataka nizungumzie kwanza. Mashahidi wawili wanaotoa unabii, na muda wao wa kutoa unabii ni miezi 42, sawa na siku 1260. Miezi 42, ukifanya 42 mara 30, yani siku ya kila mwezi, utapata 1260. Hawa mashahidi wanatoa unabii mwishoni kabisa mwa kipindi cha dhiki kuu. Kama ulifuatilia masomo yetu na vipindi vyetu vilivyopita, tulisema kumbuka, kipindi cha dhiki kuu injili itahubiriwa na watu wataokolewa. Nikakwambia kuna makundi matatu yatakayohubiri injili kipindi kile. Kundi la kwanza ni wale wa Israeli 144,000, yaani 12 kutoka kila kabila ambao wametajwa katika sura ya 7. Lakini kundi la pili ambalo tunaliona ni hawa mizeituni wawili ambao wanaitwa ni mashahidi wawili watakaotoa unabii. Kutoa unabii ndio pia ni maana ya kuhubiri kwa muda wa miezi 42, yani siku 1260. Na kundi la tatu ni malaika mwenye injili ya milele ambayo tunaona habari zake katika Ufunuo 16 mstari wa 7. Malaika mwenye injili ya milele. Nilieleza watahubiri na watu wengi sana wataokoka. Na ndio maana ukisoma ile Ufunuo 7 ule mstari wa 13, malaika mmoja anamuuliza malaika mwingine, hawa nao wengine waliovikwa mavazi meupe ni kina nani? Nao watasema hawa ni wale waliotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wameyafua mavazi yao na kuyafanya meupe kwa damu ya mwana kondoo. Kumbe katika dhiki ile iliyo kuu bado damu ya Yesu Kristo itaweza kuwasafisha watu, na watu wataokolewa, na watu na wao watatukuta mbinguni, hata kama hawatakuwa na taji, lakini wataokolewa.
Lakini ni wokovu wa mateso sana. Sasa miongoni mwa wale watakaohubiri ni hawa wanaotajwa kwamba wanatoa unabii, pia wanaitwa ni mizeituni wawili watakaotoa unabii. Sasa hawa mashahidi wawili, wanatheolojia, wasomi wa Biblia, wanatoa maoni tofauti tofauti, maoni tofauti tofauti. Kuna watu wanasema, unajua hawa ni Eliya na Musa. Eliya na Musa ndio watakaokuja, kwa sababu mmoja alisimamisha mvua na mwingine aligeuza maji yakawa damu, vitu ambavyo na hawa mashahidi watafanya. Sasa watu wanasema yaani haikanushiki, hawa ni Eliya na Musa. Lakini mimi huwa ninajibu kwamba kumtaja Eliya na Musa kwamba ndio watakaotoa unabii, ndio hawa mashahidi wawili, naona hapana, sivyo. Mimi maoni yangu ambayo huwa ninayatoa ni kwamba watu hawa manabii hawa ni wale manabii wa zamani wa Agano la Kale ambao wako mbinguni mpaka leo, lakini hawakufa. Kwa sababu tukimweka Musa pale tunaona wazi kwamba Musa alikufa na Mungu akamzika mwenyewe kabla ya kuingia Kanaani. Haiwezekani aje alafu afe tena. Pamoja na kwamba wanaweka vigezo, hata Yesu alipokuwa akitokea, alipokuwa katika maombi alikuwa akitokewa na Eliya na Musa, lakini haiwezekani tena Musa aje afe. Kwa hiyo mimi huwa ninasema kwa mtazamo wangu, hawa wanaotajwa hapa ni Henoko pamoja na Eliya. Henoko pamoja na Eliya, kwa sababu hawa waliondoka na hawakufa, Mungu aliwachukua. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 5 tunaona habari za Henoko. Sura ya 5 mstari wa 24 anasema Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Unaona, tukisoma katika ile Ufunuo 11 tunaona wale mashahidi wawili watakapokuja na watakapotoa unabii kwa muda waliopangiwa huo wa miezi 42, wataualiwa, watakufa, na wakifa mizoga yao itakaa njiani siku 3, na watu wataanza kupeana zawadi kwa kufurahi, lakini baadaye ile mizoga itatiwa uhai na watanyakuliwa na wao. Kwa hiyo hata kama wameishi maelfu ya miaka mbinguni, watakuja na wao warudi katika hali ya kawaida na wafe kama wanadamu wengine. Kwa hiyo hapa tunaona Henoko alitembea na Mungu sawasawa, na ikafika mahali ambapo Mungu mwenyewe aliamua kumtwaa. Kwa hiyo yuko mbinguni pamoja na Mungu na mwili wa kibinadamu. Mimi huwa ninashangaa wanaishije huko mbinguni na miili ya kibinadamu, kitu ambacho ni ngumu sana, ngumu sana. Basi hayo mambo mengine ni siri ya Mungu mwenyewe, amewawekaje na wanaishije? Je, wanakula chakula cha kibinadamu kwa kuwa wamevaa miili ya kibinadamu? Mungu anajua. Lakini tukiangalia habari za Eliya, Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 11, Biblia inasema ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, Tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Amen. Unaona, alipanda akamwacha Elisha, yeye kapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, kichukuliwa na gari la kimungu lenyewe. Maana Mungu unajua ana magari 10,000 mara 10,000, ana magari mengi sana. Na ndio maana wakati mwingine katika nyimbo za wokovu tunasema, e Bwana, unayo magari mengi, lakini unajua ni gari gani litakalonichukua. Mungu ni mwema, hata huko mbinguni naamini tutapanda magari ya mbinguni, lakini tutakuwa na miili ya kiroho. Eliya alichukuliwa na lile gari na akaenda mbinguni. Kwa hiyo Henoko hakufa, alikuwa ni nabii. Eliya hakufa, naye alikuwa ni nabii. Labda nikuhakikishie kwamba walikuwa ni manabii. Yuda, tumwangalie Henoko katika kitabu cha Yuda. Yuda ina sura moja tu, ile aya ya 14 inasema, na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu. Henoko alitoa maneno ya unabii. Ni wazi kabisa kwamba Henoko alikuwa ni nabii. Kwa hiyo watakapokuja kutoa tena unabii, maana yake ni huduma ambayo Mungu alikuwa alishaiweka ndani yao tangu wakiwa wamevaa mwili wa kibinadamu hapa duniani. Lakini pia tunaelewa vizuri sana ya kwamba na Eliya alikuwa ni nabii wa Mungu. Nabii Eliya. Inaeleweka vizuri kabisa kwamba Eliya alikuwa ni nabii. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 22. Biblia inatuambia, ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana. Haleluya. Nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Eliya mwenyewe anajishuhudia ni nabii wa Bwana. Hata Yesu anamkubali Eliya kwamba alikuwa ni nabii, na wengine wote wanakubali Eliya alikuwa ni nabii na ametoa unabii. Kwa hiyo Henoko nabii na Eliya nabii, hawa ndio watakuja na kutoa unabii kwa siku 1260, yaani kipindi cha miaka 3.5 ya mwisho, miaka 3.5 ya mwisho, ili watahadharishe watu kuweza kumcha Mungu, kumgeukia Mungu, ili angalau Mungu awanusuru na ghadhabu yake ya jehanamu. Mpendwa wangu, ningependa niseme usisubiri kuokoka kipindi cha dhiki, kwa sababu ni wokovu mgumu. Kwanza haijajulikana kwamba wewe utakuwepo. Wakati wa wokovu ni sasa, wakati wa neema ni huu, wakati uliokubalika ni sasa. Kabla hawajaja kina Henoko na Eliya kukuhubiri, tupo kina Fredrick Simon tunakuhubiri, tukitamani ya kwamba umgeukie Mungu, umuishie Mungu, ili maisha yako yaweze kuwa salama, hata hii dhiki kuu usije ukaipitia. Basi ningependa kukuomba kwamba unaweza kusubscribe, na kama unaweza kucomment, karibu unaweza kucomment, lakini pia unaweza kushare mafundisho yetu kwa watu wengine ili waweze kuendelea kutupata katika masomo yetu yanayoendelea. Mungu akubariki sana. Hiki ni chuo cha Biblia. Unaweza kujifunza masomo mbalimbali mpaka ukapata diploma kwa njia ya chuo cha Biblia, kwa njia ya online.
Na hata kama unataka kuja darasani, tunakukaribisha. Tunayo madarasa yanaendelea. Karibu sana. Ni mimi ndugu yako Askofu Dr. Fredrick Simon nikiwa Tegeta, Dar es Salaam. Namba zangu za simu zingine utaziona zinapita hapo chini, lakini kwa wale ambao mnaweza kusikia basi sikia, ni alama ya kujumlisha 255, hiyo ni kodi namba ya Tanzania, alafu 755 911 332, 0755 911 332. Walioko nje ya Tanzania kodi namba ni +255 then 755 911 332. Can call me or contact me through WhatsApp. You are welcome and God bless you. Amen.